Waziri wa ugatuzi Anne Waiguru anazidi kujipata njia panda, huku wanasiasa wakizidi kutoa wito ajiuzulu mara moja kutokana na madai ya kashfa katika wizara yake. Mmoja wa vinara wa CORD, Kalonzo Musyoka, amemtaka ajiuzulu sawa na viongozi wengine kutoka kwenye muungano wa Jubilee. Mwanahabari Paul Nabiso ametuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ni tofauti na hoja ni ile ile. Wimbo ni wa kumtaka waziri wa ugatuzi Anne Waiguru afunganye virago kutokana na tuhuma za ufisadi ambazo zimeizingira na kuiandama wizara yake. Na mmoja wa vinara wa CORD Kalonzo Musyoka alikuwa Kitale akiendeleza injili hiyo sawa na wanacode wenzake.
Mimi sioni kama kuna haki kusema permanent secretary aondolewe katika devolution ministry na waziri mwenyewe abakie kule. Now there's such a thing as the person holding the highest responsibility.
Tumeambia mambo ya devolution, ufisadi ndio hiyo iko hapa. Everywhere you go, it is corruption, corruption, corruption. Mambo ya Eurobond, we were told it was very successful. Sasa tumeona interest rates za benki zimeenda juu.
Sauti hiyo kadhalika ilisikika katika bonde la Ufa, katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat na mbunge Helen Sambili wakisema Waiguru hana uchaguzi na wanamtaka Rais Kenyatta kuwajibika.
During there was the senior Kenyatta, there was Chepkube. During yours now, it seems if you don't act fast, it will be Waiguru Dome.
We condemn corruption. We would like to look after the resources of this country.
Si hao tu, wabunge wanaoegemea mrengo wa Jubilee wameendeleza kutilia uzito suala hilo, wakisema Waiguru anamfedhehesha Rais Kenyatta ambaye amekaa kimya tangu kelele za kumtaka kuondoka afisini zianze.
Wa county na gutigo function. Tunasema step aside, give room for investigations. If you are clean, you'll come back to your job.
Waiguru alikiri kuwa karibu shilingi milioni 800 zilipotea za mpango wa NYS, huku hivi majuzi zaidi ya shilingi milioni 180 zikitoweka katika mazingira ya kutatanisha katika hazina ya vijana ambayo iko chini ya uangalizi wake. Paul Nabiswa, KTN Leo.